Hebu niletee kiti nipumzike hapa nje.
Ah, bwa shemeji, hizo dharau bwana. Nitumaje kiti bwa shemeji bwana? Si unge ukachukue kiti ndani bwana.
Kwa hiyo hicho kiti unaniletea uniletei au unataka uondoke hapa ndani?
Yaani watu wengine bana. Sura kaa jina lako Rohonyole wewe. Pote ulikoenda huko Rohonyole. Yaani watu wengine bana kuharibiana tu siku, kuvurugiana mudi tu. Wewe Wewe unajiona nani haswa hapa kijijini? Inafikia hatua unanipita mimi bila kunisalimia. Wewe unajiona nani?
Unataka nikusalimie wewe kama nani? Ah, wewe unataka nikusalimie.
Nisikilize, na mambo mengi ya kufanya. Sasa masuala ya kunipita tu unanipita bila kunisalimia, utakuwa unanikosea. Naomba unisalimie.
Wewe unataka nikusalimie? Nikupigie magoti, nikushike kichwani au nikusalimieje?
Naomba unisalimie.
Okay. Ngoja nikusalimie. Hiyo ndo salamu uliyotaka nikusalimie. Kijana mdogo na mambo ya kizee, kazi kuvaa misuli misuli.
Hivyo unajiona nani haswa? Yaani unadiriki kunipiga mimi? I say, nitahakikisha unalipia. Nitahakikisha unalipia hiki kibao ulichonichapa mimi. Nampiga mtoto agenda baba. Ah, nitakuonyesha. Nitakuonyesha.
Anga zuri, wingu linapita, moyo wangu unasaka hatima. Kila hatua, kila
Hivyo kijana ananionaje mimi? Ananichukuliaje kwa mfano? Yaani anathubutu kunipiga mimi kibao? Nitahakikisha namfanya kitu kibaya. Hajui kama mimi naogopeka hapa kijijini na kila mmoja. Sasa basi, namsubiri ndugu yake aje. Akishafika nitamtaarifu ili asije akajutia baadaye. Ndaro,
Niambie mkuu.
Hivi ndugu yako ananichukuliaje mimi? Yaani anathubutu kunipiga kibao?
Nisikilize mkuu, hata mimi huyu jamaa namuona tabia alionazo sio kabisa.
Ndalo, mimi ndugu yako nitahakikisha namfanya kitu kibaya sana, na nimekuita hapa ili kukutaarifu tusije tukalaumiana.
Nisikilize mkuu, yaani huyo kwa jinsi anavyoonyesha kukidharau chama chetu, mfanyie kitu ambacho hata akikuona njiani akukimbie. Sema ni kwa vile mimi sina uwezo kama wa kwako. Ningekuwa na uwezo kama wa kwako mkuu, ningeshampoteza hata kwenye dunia hii.
Haiwezekani anipige kibao mimi. Hilo swala limenikera sana. Namwambia anisalimie, ananipiga kibao, ananiambia eti ndio salamu. Mchawi nao kazi
fani.
Sawa, ninakwambia nilikuwa nimekuitia hivyo.
Sawa mkuu.
Kwa kibaraka wangu naye amonea hata huruma ndugu yake, lakini ndo mzuri.
Anga zuri, wingu lina
Mbona nene sana hizi sauti za hawa wanyama, sijui nitatoboa. Ee Mungu, naomba unisaidie. Kama huko nyuma mbele ndo hakuendeki kabisa. Ee Mungu, naomba unisaidie, maana bila wewe mimi si lolote. Nyumbani napo nakaribia kufika, hata sio mbali. Chekili giza, ngoja niende tu, maana mimi mwenyewe najiona mbabe. Itakayotokea mimi nitapambana nalo tu.
Kijiji nisipokuwa makini. Mbona sasa hapa tena pananichanganya? Kuna hii hapa, kuna hii huku. Sasa ili giza hili. No. We nani?
We vipi?
Wewe nani wewe? Hapa ulambi kitu. Lengo lako niibie. Mekaa kichawi chawi tu. We nani kwani?
We vipi?
Mtu mwenyewe mweusi hataonekana. Tunaulizana.
Nyama tayari. Mda nyama tayari. Mda nyama tayari. Mda nyama tayari. Mda nyama tayari.
Karibuni. Karibuni wone watoto zangu. Ona. Kuna jambo naliona ambalo sio sawa.
Ni hapa kilichonileta. Nimekuja kumshtaki huyu bwana. Ruhonyole amekuwa kufuatilia maisha yangu. Ananizuia eti kwamba niache uchawi. Lakini mimi hili swala sikubaliani nalo mkuu. Samahani kwa sababu tumekuaisha kufika.
Nimeishia kupaka dawa tu za kutokuonekana. Samahani mkuu.
Kwa kweli jambo hilo nimeliona muda mrefu. Hivyo sasa, Lonyon, jambo unalofanya sio vizuri. Wewe hujaja hapa kijijini ili uharibu, bali ulinde. Umeelewa? Sasa hivyo unavyofanya sio sawa kabisa, na nimeona toka unaanza vituko hivyo. Lonyon, naomba uwe makini, kuwa makini. Endapo itajirudia hiyo itakuwa ni mbaya zaidi. Umeelewa?
Nyama tayari. Bado. Nyama tayari. Bado. Nyama tayari. Bado. Nyama tayari. Bado.
Yuzo.
Nani wewe unaniita Yuzo? Nani? Oh, vipi bwana?
Oh, fresh bwana.
Za masiku.
Fresh.
Mbona unanitisha hivi?
Kama unavyojua.
Kwanza umekuja nini? Maana hii kijiji naiogopa. Juzi tu nimelazwa nje. Leo tena nimeenda kwa rafiki yangu kule, giza limeniingilia kule. Nashuka zangu magetoni hivi. Nafika hapa yenyewe na mtu wenyewe simtambui, kumbe nakutana na rafiki yangu. Vipi bwana, za masiku?
Oh, fresh mwanangu.
Upo?
Mwanangu mimi nilikuja kitambo. Si unajua ile hela tuliyochanga ya kwenda kurekodi. Nilifanya kama nauli.
Kwa mimi nimekupa hela ya kutolea mziki, wewe umefanya nauli ya kuja kijijini kwenu. Ila fresh sawa? Ila tusipotezane muda sawa? Sasa hivi ni usiku na majira kama haya ndugu yangu, hii kijiji haieleweki. Sawa? Unaona mteremko unaposhuka hivi? Unashuka unamaliza huo mteremko, kuna kona fulani unapiga ile kona. Alafu hapo hivi kuna kisima. Unaona kile kisima kile kirefu, kile kirefu, unakizunguka mwanangu kwa chini. Ndio magetoni kwangu mshikaji. Sema nini? Wewe tutachonga mwanangu hata tomorrow wenyewe, mimi ngoja nijisogeze magetoni.
Mimi mageto sio mbali. Ukivuka hiki kilima. Mageto yangu yako hapo juu tu kidogo.
Ah, unaishi hapo juu?
Sasa sikia. Mimi naona kuja ufike huku, maana huku kuna mabonde. Yaani ni bora tu twende tukaangushe hapo mageto.
Ah! Ah, ndugu yangu hapana. Ah, hapana. Nikalale magetoni kwako. Unifanye msukule. Ah, no, no, no.
Hamna mwanangu, mimi hayo mambo nishaachaga tangu huko town. Kwa hiyo mimi nipo fresh tu.
Sikiliza nikwambie kitu, sawa? Hapa ni chaka. Ushanielewa? Wewe tuweze tukabonge maskani. Fresh mwanangu. Tunajenga magetoni.
Ndalo. Lakini kuna vitu hapa unavyovifanya havieleweki.
Mimi
Ni wewe? Lakini nimesikia sikia kwamba siku hizi unajishughulisha na mambo ya kichawi.
Yaani mjomba, yaani umefikia mpaka hatua ya kuniambia mimi najihusisha na masuala ya uchawi?
Mjomba, ni wewe ni ndugu yangu. Kwa hiyo ninapopata taarifa lazima nije nikwambie. Hayo mambo unayoyafanya sio sahihi. Kwa hiyo kama unajishughulisha nayo, nakuomba mjomba, achana nayo.
Nisikilize mjomba, nikwambie. Yaani nakuheshimu sana na sikufikiria hata siku moja tutakosana kwa sababu ya maneno kama hayo unayoyaleta, ila wewe maneno unayoyaleta wewe tutakosana mjomba.
Anga zuri, wingu linapita, moyo wangu unasaka hatima.
Kila hatua, kila ndoto yangu, nikiwa peke yangu, naona kimbilio. Jua